Okay. Jana watu wanasema kwamba kipindi napitia comment za baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba wewe ni mmoja kati ya viongozi wa kiserikali ambao umefanyika inspiration kwa vijana wasomi.
Shukran sana, sikujua hiyo.
Na wengi wanasema kwamba wanakuangalia kama kiongozi ambaye sio mtu sana wa spotlight, hauonekani sana kwenye spotlight. Ni mapenzi yako mwenyewe kutaka kuwa na privacy yako au ni majukumu yako ya kazi, kwa sababu uko nje ya Tanzania labda ndio anakufanya hauko sana kwenye spotlight?
Inategemea. Kama wanamaanisha kwamba siko kwenye social media, ni kweli sina akaunti ya Twitter wala Facebook wala Instagram.
Mm.
Japo zamani niliwahi kuwa nazo.
Okay.
Naposema zamani ni kabla ya, nilikuwa active sana sana kati ya mwaka 2010 na mpaka kidogo mwaka 2015, ila baadaye niliamua kuzifunga.
Mm.
Moja, wakati huo nipo nje nikiwa ni mwanafunzi, ilikuwa ni njia rahisi sana ya mimi kuwasiliana na kupata matukio kutoka nyumbani.
Mm. Mm.
Lakini baadaye nilipoteuliwa kuwa naibu waziri, niwahi kujiuliza swali moja kwangu likawa gumu.
Mm.
Nina akaunti yangu ya Facebook ambayo ilikuwa ya muda mrefu ya binafsi.
Mm.
Ninapoposti vitu vya kiserikali humu, naposti mimi kama Dr. Possi au mimi kama naibu waziri.
Mm.
Kumbuka, kwa wadhifa huo siwezi kujilinganisha na mtu ambaye kokote atakaposema amesema kwa wadhifa wake.
Mm.
Siwezi kujilinganisha na rais, makamu wa rais au waziri mkuu, kwa sababu huyu atakapost, hamna mtu atakayeuliza huyu anapost kama waziri mkuu au huyu anapost kama rais, maana rais ni rais.
Exactly. Exactly. Mm. Mm. Mm.
Sasa out of that nikasema no, nadhani kwa yale yanayohusiana na masuala ya serikali, basi kwa kuna website ya ofisi ya waziri mkuu na kwa balozini kuna website na Twitter ya balozi ya ubalozi.
Mm.
Sasa na ili kuondoa conflict kwamba ninapokuwa na account binafsi ya Twitter na post kama balozi au na post kama Dr. Possi, basi nikaona hebu hizi niachane nazo kwanza.
Mm.
Lakini nikagundua kitu kingine baadaye ambacho sikukijua, time.
Okay. Mm. Okay.
Nisaidia kutumia muda wangu vizuri zaidi, kwa sababu kwenye hii Twitter account ya ubalozi tunayaposti mle ni yale yanayohusiana na kazi zaidi.
Mm. Matukio. Mm.
Yeah. Kwenye hizi account binafsi hizi, kwa hiyo unajikuta tena sina haja kwamba leo nimeenda sehemu fulani nimeposti, sio nimeposti, lakini kwa kweli mimi si mtu wa hivyo, na of course ni huwa ni mtu napenda kidogo
Mm. Mm. Kuwa na privacy yako.
ku lay back. Kwa hiyo pale utakapotokea basi tutokee kwa matukio ya kikazi, lakini si kwa matukio ya privacy, kwa sababu ninaamini watoto wangu, familia yangu, wazazi wangu, that's my private matter, na itaendelea kwa hiyo.
Mm. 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 Okay. Okay. Kwa nini watu wanahisi hivyo? Kwa sababu wanahisi kwa kiongozi kijana mwenye muonekano kama wako, kiongozi kijana ambaye ni ukiangalia trend ya viongozi wengi vijana Tanzania ni watu ambao wa kutoa matamko. Yaani kipindi cha nyuma walikuwa ni watu wa kutoa matamko, kuita TV stations, kuita waandishi wa habari bana, kuanzia leo tunafanya hichi, tunafanya hichi. Yaani kuwa na mikakati ambayo wanaipenda sana kuita press. Wewe sio mtu wa press sana.
Matamko yako inategemea unayatoa lini na yana interest lini. Na interest kitu gani? Kipindi fulani kwa mfano nilipokuwa siku za nyuma nilipokuwa kwa ofisi ya waziri mkuu kule, tulikuwa tunashughulikia na masuala ya watu wenye ulemavu, masuala ambayo niligundua jamii haikuwa na interest nayo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata ukitoa matamko wachache watakuwa wamesikia, japo yako yaliyotoka.
Mm. Mm.
Huku kwenye diplomasia hatuendi kwa matamko ya hovyo hovyo.
Okay.
Mamlaka zina namna yake ya kuwasiliana, sio tu kwa matamko ya balozi.
Mm.
Tamko lolote ambalo itabidi ulitoe lazima uwe umefanya mchakato wa ku. Kwa hiyo Kuna namna yake ya serikali kuwasiliana na, kwa mfano hapa kwenye ubalozi wangu, kwenye ubalozi wetu, samahani, ubalozi wa Tanzania Berlin, kwenye eneo hili, wewe ungependa nitoe tamko la aina gani ambalo lingefanya nini?
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ninasema kwamba inategemea na situations zipi, lakini cha muhimu zaidi ni kuhakikisha kwamba lile unalotakiwa kulitekeleza unalitekeleza.
Okay. Mm.
Kwa mfano, tunapotafuta wawekezaji, tunapotafuta masoko, sio swala la mimi kuja kutoa tamko sasa kuanzia leo tunatafuta wawekezaji.
Mm.
Hilo linajulikana linafanyika, ila pale ambapo utakaposikia kwamba aha, kuna
Kampuni.
kampuni Tanzania sasa imepata certificate ya, na kutokana na certificate hiyo inaweza kucertify viwango vya biashara ya kilimo ya mazao ya mboga mboga na matunda yanayotoka Tanzania kuja Ujerumani, then hilo sio tamko, hiyo ni taarifa unawapa watu, mafanikio haya tumeyapata.
Mm. Mm. Okay.
Yeah. Na matamko mengine sio lazima tutoe sisi ubalozi au sio lazima tutoe sisi wizara ya mambo ya nje.
Mm.
Unaposikia ndege ya Edelweiss imeanza kutua Kilimanjaro, unajua nyuma kuna watu wamefanya kazi.
Mm.
Inaweza ikawa ni ubalozi, inaweza ikawa ni watu wa utalii, mambo ya nje na kadhalika.
Okay.
Unaposikia leo ndege ya Eurowings inatua Zanzibar, unajua aha, kuna watu tayari wamefanya kazi kwenye utalii na kadhalika na kadhalika.
Mm.
Unaposikia labda scholarship zimeongezeka, labda idadi ya zinatolewa labda na Poland, kuna watu wanakwenda kusoma Romania, kuna watu wanasaini scholarship Hungary, basi hayo ndio matokeo yenyewe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sio kila matukio yaende kwa matamko.
Lazima ubalozi wa Okay.
Mimi naamini results, majibu ya kitu kuliko nani.
Mm. Kuliko.
Of course inategemea na ulazima.
Mm.
Pale ambapo ni lazima tamko fulani litoke ili kuashiria mwanzo au mwisho wa kitu fulani, inategemea, ila kwenye mazingira ya ubalozi hali iko tofauti kidogo.
Mm. Okay, umezungumzia vitu ambavyo watu wengi walikuwa wanaviuliza jana kuhusiana na moja, umezungumzia swala la scholarship ambao vijana wengi wa Tanzania ambao wanakuangalia kama msomi pia wangetamani kujua ubalozi wetu wa Tanzania hapo Ujerumani unatumika vipi kama daraja la kijana ambaye yuko chuo kikuu labda Dodoma, Mzumbe, au yuko sehemu yoyote ile ambayo anatamani kuja kusoma Ujerumani. Ubalozi wetu unasaidia vipi ndoto za vijana wengi kutimia katika sekta?
Hapa nitaomba kuongelea masuala ya scholarship kwa upana zaidi, kwa maana kuna zile scholarship ambazo zinaweza zikapatikana kati ya kutokana na makubaliano kati ya serikali ya nchi moja ya Tanzania na nchi nyingine, inaweza kuwa Tanzania na Ujerumani, Tanzania na Hungary, Tanzania na Poland na kadhalika.
Mm. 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 Mm.
Alafu kuna zile scholarship ambazo zinaweza zikapatikana ni kwa sababu vyuo Tanzania labda vina partnership na vyuo vingine. Kwa mfano chuo kikuu cha Dar es Salaam pale kuna Tanzania German Center for Tanzania German Legal Center for Excellence, something like that.
Mm. Mm.
Kati ya University of Dar es Salaam na University of Bayreuth, Sokoine University of Agriculture, Nelson Mandela Arusha.
Mm. Mm.
Vyuo hivi vimekuwa vina uhusiano na vyuo mbalimbali vya Ujerumani. Katika mashirikiano hayo pia kuna scholarships zinatoka.
Okay.
Limitation ya scholarships hizi zinahitaji mfumo fulani. Kwa mfano zile zilizokuwa kwenye DAAD kati ya DAAD na TCU zilihusisha zaidi watu waliokuwa wanafundisha vyuo vikuu, na ndio sisi wengine tukapata chance ya kusoma hapa kati ya 2011 mpaka 2014.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Hizi nyingine za kwenye vyuo, kati ya vyuo na vyuo na partnership, inategemea na nature ya program. Kwa hiyo watakaokwenda ni wale wenye program husika.
Okay.
Lakini hata hiyo na hiyo inaenda sana na zile nyingine. Kwa mfano kama mkataba wa scholarship kati ya Tanzania na Hungary, of course inategemea na kozi za kipaumbele ambazo sisi Tanzania tungependa. Kwa hiyo unakuta scholarship nyingi za upande huo zikipaswa katika kilimo, sciences na kadhalika. Kwa hiyo Sio kama ni za jumla za maeneo yote. Hata hivyo,
Mm. Mm.
na huu ni ushauri nautoa kwa sababu hata mimi nilijaribu hivyo na nimewashauri watu kujaribu hivyo.
Okay. Mm.
Ukiondoa scholarship zinazopatikana katika utaratibu wa mashirikiano kati ya serikali na nchi nyingine, bado Watanzania vijana wanaweza waka-apply kwenye scholarships kwa kutumia mitandao mbalimbali.
Mm.
Kwa mfano hapa Ujerumani, DAAD, DAAD, www.daad.de/English EN, yeah.
Mm. Mm. Okay, nafikiri hiyo tutawaandikia watazamaji wetu kwenye description chini hapo utaipitia.
E, Au www. Hii ni ya taasisi ya kidini kaad.de/en.
Mm.
Hizi website au tovuti ziko wazi kwa kila mtu duniani na wapo watu wamefanikiwa. Jambo ambalo inabidi tuachane nalo hapa ni kudhani mtu atakuletea scholarship mlangoni.
Mm. Okay.
Apply, apply, apply.
Mm.
Na wapo watu ambao tuliwashauri hivyo akaweza. Na kwa wale wenye uwezo wa kujisomesha wenyewe,
Mm.
sasa hii inategemea na mtu ambao kuna baadhi ya maeneo, kwa mfano nimekutana na Poland, nimekutana na Hungary, nimekutana watu wa Tanzania wengi wanajisomesha huko, nadhani kwa sababu cost of living ilikuwa ni ndogo.
Mm.
Ninataja Poland na Hungary kwa sababu pia ubalozi wetu unahudumia nchi hizo.
Nchi hizo, okay.
Kwa wale ambao wanaweza kuhimili gharama za maisha pia Ujerumani, wanaweza wakajisomesha huko.
Mm.
Na hii ni kwa sababu vyuo vikuu katika nchi hizo nilizozitaja ni kama hakuna ada.
Okay.
Kwa hiyo nikitumia uzoefu wangu nilipokuwa ninafundisha wanafunzi, mara nyingi nilikuwa nawaambia ni vizuri kujua kwanza unataka nini, halafu pili tengeneza mkakati wa kupata, ili ukikosa hizi scholarships ambazo zinatokana na mashirikiano kati ya serikali na nchi nyingine, kwa sababu kwa kweli huwa sio nyingi, kwamba sio mamilioni na malaki ya scholarship, namba ni ndogo, basi usishindwe pia kuapply hizi za jumla ambayo mtu yote kutoka duniani anaweza apply.
Mm. Okay. Mm. Okay. Okay.
Kwa hiyo huo ndio ushauri wangu, japo tunaendelea kufanya kazi. Kwa mfano sasa hivi ninafanya mawasiliano ya karibu na nchi kama Jamhuri ya Czech
Mm.
ili kuona tunaweza vipi kutanua wigo wa scholarship. Na miezi michache iliyopita pia tuliratibu zoezi la maombi ya ufadhili wa masomo kwenda nchini Romania.
Okay.
Tulipata maombi na tuliyapeleka, nadhani wahusika wale watakaokuwa wamefanikiwa watataarifiwa. Na siku chache zilizopita nilipata habari kutoka kwa baadhi ya Watanzania ambao wako Poland kwamba wamefanikiwa kupata nafasi za ufadhili wa masomo zinazogharamiwa na serikali ya Poland kuweza kusoma katika vyuo.
Mm. Mm.